Nachoma boma yake, nachoma hiyo ni for free. Hauwezi kuwa unafanya biashara na watu na hao watu wanaumia, hiyo ni uchungu. Tunasemanga tu Wakikuyu ni wezi. Wakikuyu sio wezi. Wakikuyu wako na akili ya kufanya biashara na wanaenda kwa bank wanapewa loan, anaenda kufanya biashara. Mluya ukimpea loan, yeye anaenda kula samaki na wanawake, pesa inaisha. Mkikuyu anafungua biashara kwanza. Tunaonanga hapo Wakikuyu wakitembeza madawa za mende, njugu za kumikumi, tunawadharau. Huyo mtu ako na akili ya kurani hiyo biashara, na kuna biashara kubwa ameficha mahali anajidanganyishia kwa hii. Na Wakikuyu ameweka watu wao mbele. Wewe kama Mluya ukiapply loan na Njoroge huwezi pewa. Mkikuyu atapewa, wewe utanyimwa. Hiyo nishaifanya, nika-apply loan wakaninyima. So Mr. Speaker, enough is enough. Tunataka hii nchi yetu ya Kenya ifanyiwe kitu inaitwa cost sharing. Kila mtu apate haki yake, ndio kila mtu aridhike ako kwa serikali. Ukiweka kampuni tano Mount Kenya, weka tano Western, weka tano Nyanza, weka tano Mombasa, weka tano Kisii, kwa sababu weka tano Machakos, kwa sababu hao watu pia wanapiga kura na ni wapiga kura. And Mr. Speaker, hao viongozi wetu Waluya wanafanya sisi Waluya tunaibika kila wakati. Tuko namba 2 katika nchi yetu ya Kenya. Mzee Wetangula ni speaker. Mudavadi wanasema ati sijui ni waziri wa nini, sijui hiyo akwato hapo tu kama sanamu. Ukiuliza Musalia Mudavadi tangu alipopewa hiyo kitu alipikia yako Waluya chai wakakunywa, alikaribishako nani kwake?
Karibisha tu watu State House.
Tunataka wale Waluya ambao wanapigania makampuni Western Region. Mimi sitaki mtu anipee 100, lakini ukiweka kampuni pale Mumias ifanye kazi, itaandika ndugu yangu, itaandika shangazi yangu, itaandika mjomba, pesa itaanza kutembea na umaskini tutaondoa. Wenye Mount Kenya wanakaa, kila boma iko na ng'ombe ya maziwa na napier grass na mashine ya kukata hiyo napier grass, kila boma. Lakini huku nyumbani, Mr. Speaker, ukienda nyumbani unahurumia watu, na ndio unaona Waluya wanakaanga na hii maneno mbego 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 mbego. Ukiona mahali Mluya yako mbego, Mluya mbego, Mluya mbego, hiyo ni ukweli wa mambo.
Wewe
Waluya na kuombaomba,
taja hawa watu.
hiyo ukweli itakuuma, lakini nimekuambia.
Taja watu.
So Mr.
Taja watu.
Speaker, nataka ni summarize.
Yaani wewe ni mbego mbego.
Mimi ni Mluya, ndio nimesema Waluya, nimejiweka kwa hiyo kiatu. Najua hata ukikataa mimi najua. Wewe utakataa tu mimi nakujua.
Malizia, malizia, malizia.
So Mr. Speaker, nataka kusummarize kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakupenda baba, na wewe umefanya hii nchi iko venye iko hivi. Na zingine tukiongea hapa watu wanatuambia tutaingia kwa Subaru. Baba aliingia kwa Subaru akakaa kwa jela 9 years. Mr. Speaker, for information, nimekutana na askari ambaye alikuwa ile wakati wa Raila, tukakaa naye chini, akaniambia Raila yule mtu alikuwa anamngoja kwa seli ni Mungu peke yake. Maaskari wengi waliuliwa hiyo wakati kwa sababu ya Raila Odinga. Akaniambia walikuwa wanafanya kila kitu, wanajua kesho Raila Odinga ni marehemu, wanaamuka wanakuta Raila Odinga ni mzima. Moi aliua watu wengi kwa sababu alishindwa kuua Raila Odinga. Na Raila Odinga ni spirit, ni Musa ambaye amebaki Kenya. Huyo ni Musa. Kifo yake Mungu ndiye atamtoa tu. Na mimi niliambia Ruto, kama wewe ni mwanaume, hiyo risasi ulipiga gari ya Raila Odinga, saa hii kama Raila Odinga angekufa na risasi, saa hii angekuwa amezikwa. Tungekuwa tunapimana nguvu, wale wamekufa wamekufa, wewe umekimbia, Gachagua amekimbia, Ndindi Nyoro amekimbia, Kimani Ichung'wah amekimbia, hizo takataka zote.